Yetu hii yao ya wawili wawili, huku ni kila mtu na mpenzi wake. Uwe mzee uwe kijana, utatembea na mpenzi wako. Hawa ni wazee, kundi la kwanza liko mbele, la pili liko nyuma, lakini hao ni vijana wawili pia. Huko kumpata mtu anatembea peke yake ni ngumu. Wazungu wanapendana sana, na ni kitu ambacho mimi nilijifunza. Wazungu wanapendana sana. Hawa hapa unaona wazee wamechoka, lakini unaona mapenzi yao, wameshikana mkono. Je, babu yako na bibi yako kule nyumbani nao wanafanya hivyo? Unajua sababu ya kupendana sana huku ni nini? Ni kwa sababu my good people, watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida, natumai mko salama. Mimi nimetulia maeneo ya huku hivi na napata zangu hiki kinywaji hapa kinaitwa hii hapa cappuccino glacé. Yaani cappuccino ya baridi. Niko maeneo ya town hapa mjini. Watu wanapita pita, watu ni wengi kama unavyoona. Town imechangamka. Na nikasema nichukue muda kidogo nikae hapa nipige story na watu hata japo kwa dakika 5 tu. Kwa watu ambao tunaendelea kufuatilia michakato mizima ya kuja kufanya kazi huku Canada, niwatie moyo kwamba nafasi zipo nyingi sana. Hizi zote hapa unazoziona watu wamekaa, hizo zote hapo ni restaurant. Hizi hapa, hizo zote ni restaurant, mahali ambapo ni migahawa watu wanakaa, na ni nyingi sana. Hata hapa mahali mimi nakaa niko mgahawani kwenye restaurant fulani. Na tauni yetu mida kama hii ya jioni, saa hii ni saa 2 usiku. Ndio watu wao wanapita pita hivi ndani ya town. Kuna msongamano mkubwa wa watu hivyo unavyoona. Lakini na mavazi ya kila aina, wengine wanavaa kabisa nguo fupi. Nia na mazumuni ni kwa sababu tu ya kufurahia kipindi hiki ama mazingira hii hapa ya joto, ndio sababu kubwa. Na kwa wale ambao pia mmekuwa mkiniuliza kuhusu kujiunga na WhatsApp group, no, nina furaha ya kuambia kuwa group zetu za WhatsApp zimerudi, lakini pia kuna link mpya ambayo nitaiweka kwa description ya video hii hapo chini. Utaweza kutazama video, utaweza kujiunga na group letu la WhatsApp kwa kugusa link ambayo iko kwa description, lakini pia nitaipin kwa first comment, yani kwa comment ya kwanza ya video hii nitaweza kuipin. Na hisi hapa kuna mziki pia unaendelea hapo juu hapo. Kuna performance za mziki zinaendelea huko ndani. Hiyo hapo ni klabu ya mziki na ni klabu ya pombe. Watu unaona vijana pale juu hapo kwa juu hapa hivi wanapiga piga zao maulabu pale kidogo, lakini as you can see town yetu hapa inachangamka na watu ni wengi, ila kikagua haraka haraka wazee ndio wengi, hata wanakaa hapa mbele yangu ni wazee, na hii ni ishara tosha kwamba huu ni mji ambao unahitaji vijana wengi wa kuja kufanya kazi, na hao vijana miongoni mwao ni wewe, mtu wangu wa nguvu. Acha nitembee kidogo. Sikukuwa na nia ya kukuja kufanya video, na mara mingi mida kama ya jioni mimi huwa natembea tembea zangu tu kwa mazoezi kidogo. Yeah. Katika mazoezi yangu nikasema nichukue kahawa yangu hapa nikunywange kahawa kidogo huku nikitembea tembea hapa nikuonyeshe vile huwa jioni ama huwa kuna changamuka huku kwetu. Kama nilivyokuambia, mida ni ya usiku, town inachangamka, kuna burudani kila sehemu.
Hawa hapa wanasikiliza mziki. Kuna bandi hapa. Ehe. Kuna hawa waimbaji hapa.
You belong with me in my sweet.
Yeah. Wanatupatia burudani ya country music. Unaona hadi wanapigiwa makofi, inamaanisha wanafanya kazi nzuri sana. Kwa wewe Mwafrika utaanza kukuleta complain zako, oh, mara hamna mziki wowote hapo bwana, ni kelele tupu, sijui nini. Ndio wenzenyu wanaenjoy hivyo sasa. Unaona? Ndio wazungu sisi tuna enjoy. Je, wewe pia ulienjoy mziki? Niambie kupitia comment section. Mwimbaji amechoka, anapiga kwanza maji, anakunywa maji, alafu
On va se faire une petite tonne de Jonathan Painchaud. On va modifier les paroles vu qu'on est à Trois-Rivières. Pas le choix.
show inaendelea. Kula ngoma nyingine tena. Mji wetu ni mji wa raha sana.
Un qui joue un qui joue de la guitare. Chauffe la foule avec un refrain un peu ringard. Il regarde dans son case où est rendue sa fortune. Joue une tourne anglaise pour faire tomber le pécule. Oh, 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 oh. Une couple de Japonais viennent le prendre en photo. Sans un mot jamais, pas même un arigato. Qu'à cela ne tienne, il n'a pas l'âme en deuil. Jeunes Ontariennes en lui faisant de l'œil. Il se dit qu'un jour,
Show ni kali mtu wangu wa nguvu. Wahudhuriaji ni wengi.
jouer sur les grandes scènes des contrées les plus lointaines. Il se dit encore que le vent va virer de bord. Même riche et connu, jamais il n'oubliera la rue. Oh, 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 oh. Il passe l'après-midi entre mime et momie. Vieux peintre fini, bruit des automobiles. Dans le chaos ambiant, le kid ferme les yeux. S'évade en chantant et il chante autant qu'il peut.
Hey guys, ndio hivyo.
Il se dit qu'un jour,
Show inaendelea.
jouer sur les grandes scènes des contrées les plus lointaines. Il se dit encore que le vent va virer de bord. Et même riche et connu, jamais il n'oubliera la rue. Oh, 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 oh.
Ya, kama kawaida muziki ndio huo mtamu sana. Mimi naendelea zangu kutembea, kielekea elekea huku nione huku nako kuna nini. Nilisema sina mpango wa kufanya video, lakini niko katika pita pita zangu tu kama kawaida, nikasema acha nisikilize kile ambacho kinaendelea hapa. Town wewe inachangamka huko, ndio huwa kunakuwa watu wengi sana, kama unaweza kuona watu ni wengi kabisa huko. Ya, ukija upande mwingine huku sasa, watu sio wengi sana, watu ni wachache, utanielewa. Mimi nakunywa zangu cappuccino glass, kuna joto, so kila kinywaji tunachokikunywa kwa sasa ni cha baridi. Tunahakikisha kuna baridi ya kutosha. Nimeona huku chini kuna michoro mpya ambayo imechorwa. Kuna kitu kingine kipya ambacho kinakuja hivi karibuni au vipi? So tutembee tembee tu watu wangu wa nguvu. Kama uko na swali lolote kuhusu Pata kazi Canada, niandikie kupitia comment section. Lakini pia nikutoe hofu ya kwamba utafaulu, kila kitu kitakuwa sawa. Niko hapa mtu wenyu wa nguvu, nimeamua, nimesema nitafanya kila niwezalo kuhakikisha nafanyikisha mpango mzima wa kuweza kupata kazi huku Canada, especially kwa ile program mpya ambayo tumesema ambayo inaitwa Atlantic Immigration Program. Hiyo ni program ambayo itamsaidia kila umoja wetu kuweza kupata kazi. Ni program ambayo itamfanyikisha kila umoja wetu kuweza kupata kazi. Hivyo basi msiwe na hofu hata kidogo. Oui, bonjour. Na hawa hapo ni wazee wanapelekwa kwenye hiyo basi. Kwa kagari kadogo hapo. Unaona wenye wamejaa hapo ndani wote ni mashoshi. Acha tuone hapa kuna semaje. Hii hapa JDQTR. Hii imetengenezwa hashtag JD, sijui inamaanisha nini, lakini inakaa kitu mpya hii inakuja hapa Trois Rivières. Sijawahi iona. Kulikuwa festival, sasa hii ndio imekuja. Mji umetulia. Huku ndio watu wanakujaga, mnapiga piga misele, unazunguka zunguka jioni kama hivi katika shughuli za kunyosha nyosha miguu, unapiga picha, unafanya chochote, afu masaa yakisonga songa sana, ukihisi kwenda kulala, we unaenda unalala. So unaona hata hapa wako juu hapa ni Waafrika hawa hapa, nao wamekuja kupumzika hapo. Nishawaonyesha kwa siri, atakuja kusema wewe pourquoi nous, mbona unatuonyesha katika video yako? Lakini sasa naonyesha watu wengi, sio wao peke yao. Mimi naonyesha kila mtu ambaye nakutana naye. Hii ni sehemu tu yetu ya kutembea tembea. Kama una baiskeli yako unaendesha baiskeli huku hivyo tu. Kama unataka kutembea kwa mguu, kwa kunyosha nyosha miguu, unatembea kwa mguu. Mimi huwa nafanya hivyo mara mingi, natembea kwa mguu huku nikinyosha nyosha miguu yangu. Saa zingine nikikuwa nimetoka shughuli zangu kazini, shuleni, nakuja natembea tembea hivi. Ni ya una nini cha kuniambia mtu wangu wa nguvu kupitia comment section? Niambie chochote ambacho unahisi unaweza kuniambia. Kumbuka hii ni chaneli yako ambayo inakuonyesha maisha halisi ya Canada. Leza Family. Kwenye Leza Family taarifa zinakuwa ni nzuri, za kupendeza na za kuelimisha zaidi. Kwa hivyo wakati mwingine sana zingatia tu kusubscribe hapa, kwa sababu nilikwambia nitakupatia maisha bila filter. Maisha ni mepesi sana huku Ulaya, lakini pia maisha yanaweza kuwa magumu huku Ulaya ama huku Canada kama hautazingatia vitu muhimu sana. Lakini mimi nilisema ya kuwa ili kukurahisishia wewe ambao unajipanga kuja huku, ni bora nitengeneze channel mbili. Channel moja nikupatie ujanja jinsi ya kuja Canada, ambayo ni Leza TV Canada. Channel nyingine nikufundishe maisha halisi bila filter, kwa sababu najua una ndugu zako, una marafiki zako ambao walikujaga Ulaya wakapotea, wakanyamaza. Unaona? Sasa mimi bwana Sitanyamaza. Ehe. Mimi sinyamazi. Mimi nitakwambia hivi, unajua, unajiuliza huyu jamaa naye vipi? Mbona ametoka kule mahali kulikuwa watu wengi, sasa anaenda huku mahali hakuna watu. Sasa mimi nimeona watu wanakuja huku. Nikaamua niwafuate, nijue wanaenda wapi. Aha, kumbe hamna mahali ambapo tunaenda. Ni mizunguko zunguko tu. Hapa ndio ile festival ilikuwa inafanyika, ile festival. Na naona walikuwa wamejenga hapa stage kubwa sana. Unaweza hata kuona ilivyokuwa hapa. Hivi viti hapa ndio walivyokuwa wanavikalia, lakini kwa sasa naona ni kama wameanza kuvunja vunja kila kitu. Wanabomoa kila kitu ili mambo yaanze tena upya. So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Nchi yetu hii yao ya wawili wawili, huko ni kila mtu na mpenzi wake. Uwe mzee uwe kijana, utatembea na mpenzi wako. Hawa ni wazee, kundi la kwanza liko mbele, la pili liko nyuma. Lakini sio hawa peke yao. Ni vile wengine wanakuja. Acha niwatege tu hapa mtego, kama wataingia kwenye kamera wajiingize wenyewe. Lakini hao ni vijana wawili pia. Huko kumpata mtu anatembea peke yake ni ngumu. Wazungu wanapendana sana, na ni kitu ambacho mimi nilijifunza. Wazungu wanapendana sana. Kuna wengine hapa wanakuja wawili, wamepita nyuma yangu wazee. Nitawatafuta na kamera nikigeuka tu hapa, nitajigeuza taratibu ili niweze kuwaingiza kwenye 18 za kamera yangu uweze kuwaona. Hawa hapa, unaona wazee wamechoka, lakini unaona mapenzi yao, wameshikana mkono. Je, babu yako na bibi yako kule nyumbani nao wanafanya hivyo? Unajua sababu ya kupendana sana huku ni nini? Ni kwa sababu account ziko sawa. Hakuna stress ya maisha, hakuna stress ya pesa, hakuna stress ya kukosa chakula, hakuna stress ya kufungiwa nyumba. Unaona? Acha nipande hapa juu tena. Tuko dakika ya 16. Kabla sijapanda nisimame tena hapa, kuna wengine wamekuja nao ni wawili. Acha nijikalishe hapa tena niweze kuwaona nikiwa namalizia video hii. Nikihitaji maoni yako kupitia comment section. Mimi hapa nimewatega. Kuna kundi la kwanza hilo linapita wawili, mtu na mpenzi wake wameshikana. Wengine hao wamepita wawili, mtu na mpenzi wake wamepita. Wale kule ni vijana wawili, kijana na yani mvulana na mwanamke wake wale pale na wale kule, lakini hawa ni wazee wawili. Huyu mmoja amechoka kabisa, huyu mama amechoka sana. So unaweza kuona jinsi watu wanapendana. Utafikiri wanaenda shughuli, na hakuna shughuli, ni matembezi ya jioni ambayo mimi nimekuambia huwa tunatembea. Hao ni wengine, hawa ni wengine wanapita mbele ya simu yangu, hawa hapo, lakini wale ni wasichana peke yake wanapita. Kuna kundi lingine linakuja upande wangu huu wa piga chafya la maana sana mpaka hadi kidogo niangushe simu. Hawa hapa wanne pia, wawili wawili, kila mtu na demu wake, kila mtu na mpoa wake, na hawa ni wazee. Yaani nikisema nikae hapa, waona huko hakuna watu. Mimi nimetokea huko mbali nikakuja zangu huko. Kama umetazama video hii ukaifikisha hadi dakika hii ya 18, najua umeshaelewa kitu. Mara nyingi nafanyanga video hivi randomly. Sipangi kukuonyesha chochote, nataka ujifunze kitu wewe mwenyewe kwa kuangalia tu video ambazo zinafanyika. Wamekauka hawakuji, lakini najua wako tu hapa hapa karibu. Muda sio mrefu watapita. Wawili wawili wameshakuja tayari, nimesema hawakosi kuja. Hawa wako hapa karibu wamejifanya hawa. Yeah, lakini walikuwa wanasubiri couple nyingine. Hawa hapo wanaingia kwenye kamera, kwenye frame. Unaona?
Age imesonga, umri umesonga kweli kweli, lakini wanapendana. Yaani tukisema tukae hapa mtu wangu tutachoka na hauta ni prove wrong. Kiona mtu anapita bila mpenzi wake, si leo sio siku ya couple, sio siku ya Valentine, ni siku tu ya kawaida. Lakini hii inakuonyesha ni kiasi gani watu huku wanaishi maisha ya furaha ya ndoa na wanapendana. Hamna stress, bwana anapiga kazi, mke anapiga kazi, mapato mnaweka pamoja, mnakuwa na maendeleo makubwa. Wengine wanakuja wazee kabisa.
Parce qu'elle pouvait commencer là, à chauffer.
Hao wamejiingiza tu, sema ni vile nilikuwa nimezoom sana. Sitaki kuongea sana wasiseme ni kama nafanya video. Lakini ndio hivyo, acha nijipelekeshe kamera huko nijifanye na focus na zile boti kwenye maji kule, lakini tawaonaona. Kila mtu na mtu wake tu, ndio maisha ya huku. Yaani nijifanye na focus huku ndio wasione ni kama huyu jamaa vipi, mbona ametutega hapa mtego. Mimi na focus na hawa wa maji, lakini kuna wengine hao wanakuja mke na mume. Anyway, ndio maisha yetu, ndio upendo ulio huku Canada. Na kama ulivyoona umri umechoka. Yeah. Umri umesonga songa kidogo. Kuna mwingine alifikiria akaniambia eti labda huku ni kwa sababu watu wanakuja kupata pumziko ama kama sehemu ya kuretire wanakuja hapa, ndio maana umri umesonga. Hapana. Ukiingia hata kwenye masupermarket unapata wanaofanya kazi kwenye masupermarket wamechoka choka, especially kwenye ofisi kwenye makaunta. Wengi wanaofanya kazi hapo ni watu ambao umri wao umesonga songa kidogo. Tatizo sio kwamba umri unasonga ama labda ni sehemu ya kuja kupumzika, lakini ni uhaba wa wafanyakazi, hafu hawazai. Hao ni kama walikuwa wanatafutana, mke na mume wamepatana. Oh, furaha. Bwana ametokea nyuma, bibi ametokea upande mwingine, wamekutana, wamefurahi. Kuna wengine huku nyuma, siwezi geuza kamera mimi, watagundua kama nawategea tegea hapa. Na huku mahali nimekuja ni mahali ambapo hakuna watu. Nikikurudisha kule town sasa ndio utaona kila mtu na mtu wake. Anyway, sijui nikomee tu hapa basi nisikuchokeshe na video hii maana haikuwa mpangoni, lakini najua umeshajifunza kitu. Acha niangalie kama kuna wale ambao wanakuja wengi huku, nijifanye sasa narudi hivi. Nitakutana nao wengi sana.
Non, non, c'était, écoute, à Valence, là, c'était quelque chose.
Unaona? Hao nishakutana nao. Nikisema nirudi hivi nitawapata wengi. Sasa mimi narudi kiuchokozi yani. Kiuchokozi. Kuna meli meli nyingi hapa. Huu ni mji mkubwa sana. Hizi zote ni meli zimepaka. Hizi hapa zinapakua mizigo. Mimi narudi kiuchokozi sasa hapa. Hapa yani hamna kunihepa. Napiga wide angle ya nguvu sana ndio niweze kukutana na wote. Kila mtu na mtu wake. Wale pale. Kila mtu na mpoa wake. Natembea tembea kando huku, lakini nimeshawapiga wide angle na frame kila kitu kwenye hii barabara. Hata wewe amenenepa sana, lakini kuna mtu wake pia. Unaona? So ndio hivyo watu wangu wa nguvu. Leo sasa sikuwa nimetembea na gimbal kwa sababu sikukuwa nimepangilia kuja kufanya video, lakini limenikuta tu nikajikuta nimeanza kufanya video kwa sababu nilitaka kukuonyesha kitu. Hivyo basi mkono umeanza kuchoka. Mkono umechoka.
Natamani nikuache sasa, maana nimeshakupatia content kubwa na umeshaelewa kuwa huku kwetu maisha yako hivyo, watu ni wawili wawili. Na nikushauri ambaye bado uko nyumbani na unataka kuja huku, kama una mpenzi wako mpende sana. Maana unaweza kuja kufanya kazi huku ukitarajia nitaenda kufanya kazi Canada, nitapata mpenzi, tutaanza naye maisha Canada, afu nitamsahau huyu ambaye nimemwacha Afrika. Acha hayo mawazo potofu. Wewe mpende yule ambaye unampenda, kwa sababu huku kila mtu ana mtu wake, na akiwa ambaye hana na wewe ukwe kabisa huna, ni sawa, mnaweza kuungana na mkaanza maisha pamoja, lakini usitupe yule ambaye uko naye kwa kutarajia kwamba utakuja kupata wa kwako huku. Yo, kama umevyoona tumekutana na watu wengi sana, lakini wengi wana watu wao na umri umesonga songa kidogo. Naona hawa hapa, acha niwafuate makusudi, wamekaa wamechoka, lakini wanapendana, wamepita. Nikutane na kundi lingine pale la mwisho, tumalize video hii hapa. Kiwahesabu utaona idadi ya wanaume ndio idadi ya wanawake, na ni wazee wote. Idadi ya wanaume ndio idadi ya wanawake. So nimemalizia kwa hapo, mtu wangu wa nguvu wa Leza TV Family, tuseme Leza Family. Kama video hii imekufunza kitu chochote, niambie kupitia comment section, lakini kama video zetu zingine zilikupita, basi zitazame, zinapopo kupitia screen yako ya Leza TV Canada. Kwa habari nyingi zaidi, jifunze mambo mengi, jifunze hali ya maisha ya Canada, jifunze pia jinsi na wewe unaweza kupata nafasi ya kipekee ya kuja kufanya kazi Canada. Stay tuned. Peace.